Eh bwana, nyota ni tano, taa zimewaka, hakuna kuasha indicator Heroes anagavanga. Ni Captain Nyota, niko na Yuge. Leo ongea kidogo, acha upuzi.
Bwana, kama kawa yuko Bwiza hapa kwa kituo cha Mo Radio 8.2 FM na tuko hapa ndani ya Mama Ngina sasa hivi.
Eh bwana, show unaionaje show?
Ehe. Bwana, show kali. Sema tu kuna vitu tutaviongelea baadaye, lakini sasa hivi tutaviongelea baadaye.
Vitu haviendi. Vitu haviko sawa.
Yaani sasa hivi tutulie tu kwanza.
Anyways, tuko na kakake na D Voice kutoka Tanzania. Jamaa hajapata nafasi kabisa ya kwenda Tanzania mpaka ya launching ya msanii kakake yani. Inakuwaje kwanza?
Poa sana, poa sana.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Bwana, before tuzungumze ndani kuhusiana na kakake D Voice, bwana, zungumza kidogo kuhusiana na show ya leo kwa sababu naona umekuja na kikosi kizima cha dancers wenzako.
Show ya leo imeandaliwa na gavana wetu wa Mombasa. Na show ya leo ni kali, maana nimeshukuru Mungu kwa sababu hakuna wasanii wenye yani ametoka nje ya Coast, yani wasanii wote ambao wako hapa wako yeye ndani ya Coast, Mombasa, nini Kwale, Kilifi. Amefanya vizuri sana, si kama na hiyo event zilizopita. Unaweza kuona umetoa msanii mkubwa hapa anachukua hela anaenda, lakini vizuri amefanya kuleta wasanii hapo nyumbani nyumbani, hao wadogo wadogo pia anawapush kiasi kiasi. Yeah.
Does it mean kwamba hampendagi kabisa wasanii wa nje, kwamba ingekuwa sasa hivi kwa kule kwenu Tanzania, haungependa msanii wa Kenya aje kwenu Tanzania kule?
Tunapenda, lakini unajua yafaa kusupport kipaji ambacho kiko nyumbani kwanza. Kitambo fikiri wale wengine unafaa ulete mambo kwa nyumbani mwanzo wajionyeshe, watu wajue.
Lakini hata ukiangalia kwenye show ya leo kwa mfano ndo ambayo ina msanii kutoka Tanzania, Mbosso yuko Kilifi kule, lakini ukiangalia idadi kubwa ya wasanii ni wa Kilifi kule. Yeye ni mmoja pekee yake kutoka Tanzania. Unaibalance vipi hiyo mzee?
Unajua yule gavana wa Kilifi ni mjanja. Yeye ametaka kujaza crowd, unajua.
Alafu sio mwenye aliandaa hata hiyo tamasha, ni wakili George Kithi.
Ni wakili yule.
Foundation.
Unajua watu wengi wana
Oh. Mimi kwa nafikiria mimi.
Ile sio account, account iko upande mwingine kabisa.
Oh. Sasa yule ambaye aliandaa alitaka tu kujaza crowd. Alijua kuleta Mbosso lazima watu watafika kwa wingi, yeah. Na alijua alifanya hivyo kwa sababu ya ili alete Mbosso ili watu wajae.
Kwa hivyo ingekuwa Pide peke yake show ingelala hiyo.
Si Rayvanny alikuja hapa na shangaa na watu hawakuja hivyo hivyo. Tena shangaa kwa nini?
Kwa hivyo Kilifi kama kwa Pide peke yake isingeweza.
Ingeweza lakini hangekuja watu wengi, ingekuja kiasi.
Kama ngapi? Anyway, sawa, haina mpanga mzee. Bwana, tokea D Voice, yani story zako wewe kaka na D Voice zianze kujulikana hapa kwamba wewe ni kakake. Hatujaona response yoyote kutoka upande wa pili. Vipi mambo yako vipi?
Sijui kama hajamfikia ama sijui anapuuzia, sielewi. Yeah, sielewi.
Hebu akumbushe watu wewe ni ndugu yake wangapi, lakini pia mlizaliwa wapi na mpaka yani lini mliachana mpaka sasa hivi uko Mombasa na yeye yuko Tanzania?
Yeah, mimi na D Voice ni mandugu. Mandugu tumbo moja, lakini mama ndio mbalimbali. Baba ni mmoja lakini mama ni mbalimbali.
Sasa hilo tumbo moja kweli?
Tumbo moja kwa sababu baba ni mmoja.
Sasa baba ni Mbongo ama ni Mkenya?
Baba ni Mbongo, lakini mamangu mimi ndo ni Mkenya. Mama ka D Voice yeye yako Bongo. Yeah.
Na sasa ulilelewa wapi ama umekulia wapi?
Mimi sana sana nimelelewa Kenya sababu mimi mamangu ndo ni mkubwa. Sasa aliolewa wa kwanza, nikazaliwa mimi.
Wazaliwa kwanza. Kwa hivyo mkubwa wake yule.
Mimi ni mkubwa wake. D Voice ni mdogo wangu. Nimempita na miaka 2.
Jina lako full waitwa nani?
Jina langu naitwa Rogers Chale.
Rogers Chale.
Yeah.
Na yule D Voice jina lake?
Jina lake naitwa, unajua tutamu, lakini kusema kweli
Patamu hapo. Patamu hapo.
Maana mnasha baba mmoja nyinyi.
baba mmoja, lakini unajua sana sana mimi nilitoka Tanzania nikiwa mdogo.
Rudi jina lake. Jina kwa sahau.
Je, nitoka Tanzania kwa mdogo? Nikaja hivi. Ndio nikasikia babangu ameoa bibi mwingine.
Okay.
Ndio alivyozaliwa yule. Sasa mimi sikufuatilia fuatilia sana sababu mamangu alikuwa kwa huku. Amekosana na babangu zile hasira hasira, acha kufuatilia baba, acha kufuatilia baba, alinikosea nini nini, nikaachana na mambo hayo.
Kwa hivyo kifupi hujui jina lake.
Sijui jina lake, lakini mimi namjua, mimi niliambiwa na babangu kwamba ni ndugu yangu. Yeah.
Hujui kukutana naye kabisa.
Na bado.
So ujumbe wako ni gani pengine kwake?
Ujumbe wangu kwake mimi naomba ni afanye bidii kwa kazi yake ambayo yupo sahihi.
Oh.
Mwanzo namshukuru Diamond Platnumz kwa kumsupport. Ya, na afanye bidii pale, maana kuna wasanii wako pale kama vile Lava Lava. Ako pale na amekimya hata sielewi kwenda. Alikuja Zuchu, akakuja Mbosso. Hao wote wamempita. Sasa Ujumbe wangu ni kwa D Voice atie bidii, discipline, atatoboa. Yeah.
Lakini kijana anapenda sana kukopi yule. Maana yake D Voice sio kama Rich Mavoko, D Voice sio mavokali, si D Voice ni Mac Voice, si D Voice ni masauti. Hana ubunifu ule zombi ule.
Ubunifu wanao kwa sababu D Voice yani sana sana amebase kwa singeli. Muziki wake sana ni wa singeli. Sasa ile D Voice kama hata amekopi hajakopi, D Voice mimi namwaminia sana. Ni mkali yani.
Unaona kwamba sasa hivi labda after ameingia Wasafi atakuwa lazima tu kama alivyozima Lavalava ulivyosema. Maana yake yeye alikuwa ni msanii wa singeli, sasa hapa singeli.
Kuzima ategemea naye mwenyewe kama atajipeleka vipi. Kwa sababu kwa pale Wasafi ile ni kampuni kubwa. Na kila mahali unajua kuna kila mahali kuna advantage disadvantage zake. Kwa hivyo kwa celeb pia kuna watu wengi wanaenda kusumbua. Watakusumbua. Sasa ni wewe mwenyewe una discipline. Yaani wewe mwenyewe ujiheshimu, jambo la kwanza ujiheshimu. Mungu mbele, nafanya kazi kwa bidii atatoboa.
Sawa bana. Anyways, neno moja tu kwa wale ambao pengine wanahisi kwamba wewe bana unadanganya sana, sio kweli, unataka kusafiria nyota yake D Voice.
Mimi siwezi sema uongo. Unajua dunia si vizuri kusema uongo, mimi nasema ukweli. Mimi ni kakake D Voice, mimi ni mkubwa wake, mimi nimepita na miaka 2. Kuna siku mtajua kama mimi ni kakake, na kuna siku mtaonana, tutachukua video mtaona na mtajua kama mimi ni na atasema mwenyewe kama mimi ni kakake. Anajua. Ya, anajua.
Labda ukimDM ukimtafuta yeye ashakujibu mahali siku moja pengine.
Kusema ile kweli mimi sijamtafuta. Sijamtafuta, lakini mimi mwenyewe ni dancer. Dancer huku Mombasa wa msanii anaitwa Echo 254. Sasa mimi nataka ning'ang'ane. Sitaki eti nimtafute, mimi nataka yeye ndo anitafute. Ah, nataka ning'ang'ane.
Sema 2024 anakutafuta yeye mwenyewe.
Lazima atanitafuta.
Sawa, asante bro.
Poa, thank you.